الحمد لله الذي أحاط بكل شيء علما وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله السراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم النشور. أما بعد، فيا عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل جلاله، فإن التقوى هي الغنيمة، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. اتقوا الله يا عباد الله في السر والعلانية، هذه وصية الله، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu na wazee wangu watukufu, hatuna budi kupeleka shukrani zetu za dhati kwa Mola Subhana kutuwafikia tukarudi tena kwa ajili ya kutekeleza ibada hii tukufu ya Yaumul Jumaa. Leo katika hotuba yangu nitapendelea kuzungumzia vipi tutaweza kuwavuta na kuwaathiri wasiokuwa sisi wawe kama sisi. Kwa lugha nyingine, vipi tutaweza kuwavuta wasiokuwa Waislamu wawe Waislamu kama sisi tulivyo Waislamu, au angalau waweze kumpenda Uislamu. Kwa hakika lau tukakaa tukafikiria, sote tunalo jukumu la kuifanya kazi hii ya kuwalingania wale wasiokuwa na imani hii tulioipata sisi, na wao vile vile waingie katika jahazi hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimwambia mtume wake, na akiambia mtume vile vile tumeambiwa na sisi, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Na nyingine vile vile akiambiwa, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kuonesha kazi hii ya da'wa ni kazi tukufu sana, bali umma huu umepewa cheo kwa sababu ya kazi hii. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kwa hivyo ndugu zangu, ni mbinu gani ambazo tutaweza kuzitumia ili tuweze kuwaathiri na kuwavuta wale ambao si Waislamu waweze kuathirika na Uislamu na kutamka shahada? Mbinu hii ndugu zangu ni katika miongoni mwa mbinu muhimu sana zinazomwathiri mtu kiharaka kuweza kuona njia ya haki. Mbinu gani hiyo? Mbinu yenyewe ni kuwaathiri kwa akhlaqi zetu nzuri, tukawaonesha tabia nzuri za Uislamu mpaka yeye mwenyewe akakaa mahali akaweza kuathirika na kuijaji nafsi yake kwamba Uislamu kweli ndio huu, mbona ni mzuri kiasi hichi. Na hakika wewe unaweza saa nyingine ukamlingania mtu ukawa saa zote unazungumza naye, labda unampa da'wa, lakini akawa hakuelewi na taufiki ikawa bado haijafika, lakini ukatumia njia ya kumuonesha tabia zako nzuri na njema na mambo yako mazuri na mazuri yako unaomfanyia, muamala wako baina kwa baina, akaathirika Yeye mwenyewe bila ya kumwambia lolote akaja akasema, mimi naona kwa sasa nataka kusilimu. Na mimi katika watu ambao nimejaliwa kuwasilimisha, mara nyingi nikiwauliza sababu gani iliyokufanya wewe mpaka ukasilimu, au kitu gani kimekuvutia wewe katika Uislamu mpaka leo uko tayari kuingia katika dini hii, katika wote niliowauliza takriban hakuna ambaye alikosa kuniambia jambo hili ya kwamba mimi nimeathirika ima kulingana na rafiki yangu Muislamu naishi naye au nafanya kazi naye, ule muamala wake, vile namna alivyoniamini, alivyoishi na mimi, nimetuma mazuri kwake yameniathiri, kama miongoni mwa ahadi, akiniahidi jambo alikuwa akinifanyia, nikiwa na shida nikimweleza alikuwa hanitupi, na ninavyoona ukweli wa mazungumzo yake na kadhalika na kadhalika. Wengi wakawa waniambia wameathirika kwa sababu ya tabia tu, hasa wale wafanyikazi ambao wako ndani ya majumba zetu au majumba yetu. Wengi husilimu kwa sababu tu ya kuona pale nyumbani namna anavyopelekwa, namna anavyotizamwa, namna anavyoonyeshwa, akaathirika mpaka kiasi ambacho kwamba yeye mwenyewe akasema mimi nataka kusilimu. Sijamaliza wiki tatu nimesilimisha mtu kwa sababu tu pale nyumbani ameathiriwa na wale anaoishi nao. Nilipomuuliza ananiambia hawa ni watu wazuri, nikikosa wananiambia kosa kwa njia nzuri, mshahara wangu hauchelewi, nikimaliza kazi hawanidhulumu. Akaathirika na mambo kama haya, na hii utakuta kwamba ndiyo mbinu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliwaathiri wengi katika da'wa yake kwa kupitia akhlaq zake, zile tabia zake. Angalia tu mfano katika Fathi Makkah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa vita miaka, siku alipo Fathi Makkah akawashika wale Makuraishi, wakawa hawana lao hawana bao, wakaona leo Muhammad atachinja watu, ataua watu, maana na nguvu, wameingia na jeshi Makka, shaiteka yote, na ana hasira tulimtoa kwao. Wamejazana katika msikiti, maana kulitolewa tangazo kwamba man dakhala masjidan fahuwa amin, atakayeingia msikitini ndio atapata amani. Man dakhala babu Abu Sufyan fahuwa amin. Wakajazana huko. Sasa wakawa wameinamisha vichwa vyao, wanajua litakalofanyika hapa, Muhammad atatoa amri watu wakatoa vichwa. Bwana Mtume akasimama mbele yao akauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mnadhani leo nitakufanya nini? Wakamwambia, akhun karim ibn akhin karim, wewe ni ndugu mzuri, ibnu akhin karim, mtoto wa ndugu mzuri, babako alikuwa ni mtu mzuri. Wakaanza kutoa sifa kadha kadha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia leo nafsi yangu haitonipa kuwaambia isipokuwa nitawaambia kama vile ndugu yangu Yusuf alivyowaambia ndugu zake wakati ubaya wote waliofanyiwa, la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, hamna lawama leo, Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zenu na makosa yenu. Kisha kalitoa neno kubwa mbele yao kwamba idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimewaacha free, nendeni zenu. Wallahi, ukisoma historia ya Mtume Muhammad au sira, hakuna mahali watu waliingia katika dini hii kwa wingi, na Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kwa nini waliingia?
Kwa wingi, kwa sababu waliona huyu mtu ubaya tuliofanya, na ilikuwa anaweza kuchukua action yoyote, lakini imekuwa kinyume chake na kupewa hadha Rasulullah, wakaathirika wakakubali Uislamu kwa sababu ya msamaha wa kusamehewa uadui wao. Na ndio maana ukisoma aya inayozungumza kuhusu da'wa, Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume na kutuambia sisi, wakati mtakapofanya da'wa tumieni uzuri kuondosha ubaya. Mukitahamaki, yule ambaye alikuwa ni adui yako utamuona amegeuka amekuwa rafiki yako au kama jamaa yako anakufilia uchungu. Hebu sikiliza hizi aya. Mola anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi alhasanatu wala as-sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hazzin adhim. Wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Hebu sikiza kwa haraka haraka maneno haya. Allah anasema ni yupi anayesema maneno mazuri zaidi kuliko yule anayewaita waja wa Allah kwa Allah, kisha na yeye akafanya mazuri, kisha akajitangaza kwa yeye naye ni miongoni mwa Waislamu, yuko pamoja na yupi mtu mzuri zaidi ya huyo? Kisha akasema haulingani wema na ubaya, hauwi sawa. Ondosha ubaya unaofanyiwa kwa wema. Kitahamaki yule ambaye baina yako wewe na yeye, baina yako na baina yake mukawa muna uadui, kitahamaki atageuka, atakuwa kama rafiki yako au jamaa yako mwenye kufilia uchungu, atageuka awe yuko tayari hata kupigana na mtu kwa sababu yake. Na shetani anapokujia akakwambia hapana, baya mbaya, mpaka urevenge, wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, sema a'udhu billah fasta'idh billah, ondoa fikra kama hiyo, kwa sababu ukilifanya hili utawashika sana, ukiwasamehe wale maadui zako. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku alipoandika barua kuwapelekea wafalme wanane mwaka wa 6 Hijiria. Miongoni mwa wafalme hao wanane alimwandikia mfalme mmoja wa Yamama, alikuwa akiitwa Thumama ibn Uthal al-Hadathi. Barua ilipofika kwa Thumama, Thumama akiangalia ni Muhammad Rasulillah, imetoka kwa Muhammad. Basi pale pale ilichukua barua ile akairembea kwa hasira, kisha wa akhadhathu izzatu bil ithmi, kibri kikampanda, akasema huyu Muhammad ananichezea mimi, basi ndamuua sasa. Akapanga Thumama kwa kwamba yeye atahakikisha amemuua Rasulullah. Akafanya mbinu, akawa anapanga mikakati. Kwa bahati ya ammi yake akamwambia Muhammad, achana naye, utakufa wewe. Alipoambiwa vile akaacha habari ya Mtume. Sasa akawa anawafuata sahaba zake, akaua sahaba wengi Thumama, mpaka Mtume akaghadhibika na vitendo anavyovifanya Thumama, akatangaza damu yake kwamba atakapopatikana Thumama auawe tu. Sasa siku Thumama ametoka Yamama, anakuja zake Maka kwenda kufanya umra ya kishirikina. Iwaja akifika sehemu za Madina kule, bwana Mtume alikuwa ametoa kikosi cha sahaba wanaangalia usalama, na akionekana mtu matata ashikwe. Basi Thumama akishtuka tayari ashatiwa mbaroni, anakuta anapelekwa mpaka Msikitini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na masahaba walikuwa hawajui wamemkamata nani, kumbe amemkamata president, mfalme wa Yamama. Akiingizwa ndani ya msikiti akafungwa kwenye kipia cha msikiti. Sahaba wakasema tutamwacha hapa mpaka mtume akija msikitini aje amuone. Ikafika time ya kuja msikitini, Rasulullah akiingia anamuona Thumama amefungwa pembeni kwenye kipia cha msikiti. Mtume alayhi salatu wassalam akawaita masahaba, akamwambia nyinyi ndio mlomleta hapa huyo? Akamwambia nao. Akawauliza swali moja, atadruna man akhadtum, nyinyi mnajua mmemshika nani hapa? Qalu la ya Rasulullah. Sahaba akasema hatujui nani, kwani nani? Mtume akamwambia hadha Thumama ibn Uthal al-Hanafi maliku Yamama, nyinyi mmeshika mtu mkubwa sana msuri, huyu ni mfalme huyu wa Yamama, ndiye aitwa Thumama huyu. Mimi agizo langu nawaambia, ahsinu asara, hebu mfungeni vizuri, mfanyieni wema katika kifungo chake hiko mlichomfunga. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka msikitini alikwenda nyumbani moja kwa moja kabla hajazungumza na Thumama. Akifika nyumbani anawaambia jamaa zake na wake zake, kama kuna chakula hapa nikusanyieni mkilete. Chakula kikakusanywa. Baada ya kuletwa, kisha Bwana Mtume akaamrisha, fa amara, akatoa amri an tuhlaba naqatahu, wale ngamia wake Bwana Mtume wakamuliwe maziwa fil ghuduwi warawah, asubuhi na jioni, yale maziwa yakipatikana apelekewe Thumama. Angalia ile mbinu ya dawa, tizama namna ile tactics za Bwana Mtume anazozitumia katika dawa. Thumama anapelekewa chakula, ikifika anaambiwa hichi kimetoka kwa Rasulullah na haya maziwa ni yake, anakupa wewe, wewe adui yake. Thumama anaanza kuchanganyikiwa, yaani huyu Muhammad niliyotaka kumuua anipa chakula chake cha nyumbani kwake na maziwa wangamia wake. Thumama akawa anakula kile chakula. Baada ya kula, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwendea Thumama. Alipofika mbele yake akamwambia, ma indaka ya Thumama, aniambie Thumama, una nini wewe? Qala ya Muhammad khair. Thumama akamwambia Muhammad, nilicho nacho mimi Muhammad ni khairi tupu. Kisha yasikizeni maneno haya aliyomwambia. Alimwambia, fa in taqtul taqtul dha damin wa in tun'im tun'im ala shakiri wa in kunta turidu almal sal tu'ta minhu ma shi'ta. Muhammad, mimi nakwambia, fa in taqtul, ikiwa utatoa amri ya kuuawa mimi uue, basi wewe taqtul dha dami, utamuua mtu anastahili kuuawa, kwa maana amemwaga damu nyingi za watu wake, anakubali hilo kosa. Wa in tun'im, lakini kama utanineemesha, kwa maana utanisamehe, basi jua umemsamehe mtu sio lumbukeni, anayejua fadhila na anayejua kusamehewa na hisani zake. Sitasahau wema wako Muhammad. Mtume alayhi salatu wassalam anayapokea maneno ya Thumama pamoja na hili alilomwambia, ikiwa Muhammad utataka mali mfano, basi wewe niambie wataka pesa ngapi nikupe unayotaka. Bwana Mtume akamwacha akaondoka. Siku mbili Bwana Mtume hamshughulikii Thumama, amemwacha pale, lakini amri ya chakula chake na maziwa yake na kinywaji chake anakipata pale pale. Siku ya pili kumalizika, akarudi tena Mtume akamuuliza, ma taqulu ya Thumama, usemaje? Akamwambia, laisa li indi illa ma qultu laka min qabl, sina la kukwambia ila lile lile nilokwambia hapo. Hiyo ndio habari niliyokuambia mimi, sina habari nyingine.
Basi Mtume alayhi salatu wassalam akamwachia na siku ya tatu. Ilipofika siku ya tatu akamuuliza tena, wasemaje? Akamwambia nini vile vile kama nilivyokuambia, ukinisamehe utasamehe mtu kweli, na ukiua utaua mtu aliyeua damu na kumwaga damu, na ikiwa wataka chochote utaniambia, utapewa. Siku ya tatu, angalieni sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa oda, awaambia masahaba, utluqu fafuku withaqa, fungueni kamba zake, mfungueni, mwacheni ende zake awe free. Thumama akafunguliwa, anaona kama ndoto, anaambiwa anaenda zake. Thumama akaenda na huku katika maindi yake inazunguka, huyu mtu ni mtu aina gani? Nilikuwa niko mahali nimebana, naweza kuuawa, nimekaa pale, nimefanyiwa uzuri, chakula nimepewa, kisha jua yote naambiwa nenda. Thumama, wema huu wa Mtume Muhammad wa kidawa hii ulimtia kisunzi, kwa maana alikwenda mpaka akawa anatoka Madina kidogo, anaelekea kutoka, akafika karibu ya Baqi pale, akaona mtende chini, kukawa kuna kisima kizuri, akaoga pale, akaoga vizuri. Baada ya kuoga, akamzungusha farasi wake, akarudi zake tena Madina, ndani ya msikiti wa Mtume. Sahaba wamejaa tele ndani ya msikiti na Mtume yuko ndani. Thumama akaja mbele ya watu, akija neno alilolitoa alisema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sahaba wote, huyu sio yule. Ikafurahisha sana jambo hili. Baada ya hapo akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikizeni maneno aliyosema Thumama, tuyarekodi. Alimwambia Mtume, wallahi ya Muhammad, ilikuwa hakuna uso katika nyuso zinazotembea katika ardhi ya Mungu hii mnaochukia kama uso wako, lakini sasa hakuna uso mnaopenda kama uso wako. Kisha Muhammad, nakwambia, ilikuwa na hakuna dini mnayoichukia kama dini yako, lakini sasa hakuna dini mnayoipenda kama dini yako au Uislamu. Na akamwambia, nilikuwa hakuna mji mnaochukia kama mji wako huu wa Madina, lakini sasa ndio mji wako unaopenda kuliko mji wote. Baada ya hapo namwambia Rasulullah, mimi nimeua sahaba wako wengi, itakuwaje kesi yangu hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, la tathriba alayka ya Thumama, fa inna al-islama yajubu ma qabla. Thumama, yote uliyoyafanya hayo huna kosa wala huna lawama. Kule kuingia katika Uislamu, Uislamu unakufutia makosa yako yote. Mama anaondoka pale, machozi yanatoka kwa furaha ya kukubaliwa na kuona uzuri wa Uislamu. Ndugu zangu, leo hii sisi wengine wetu tuko na wafanyikazi ndani ya majumba zetu, si Waislamu, tuishi nao miaka 20. Je, umewahi kumwathiri yule? Katika kazi tuko nao, wanatuzunguka kila mahali leo tuko nao. Wewe unaona wametuzidi mpaka leo tunapiga kelele tukisema hawa jamaa wamekuwa wengi sana. Shekhe mmoja anasema kwamba pengine Allah amewaletea kwa wingi ili ya kwamba muathiri kwa tabia zenu mpate kuwasilimisha. Leo kila mtu akaweka azma ya kufanya jambo kama hili na hii kama hii ya dawa, basi tutawavuta wengi katika Uislamu. Juzi tunakwenda duka moja, kufika pale kanunua vitu. Baada ya kununua, mwenye duka kasahau kuchukua pesa zake. Kwa tukiongea kidogo, akasahau kuchukua zile pesa na mimi nikasahau. Baadaye kufika nyumbani nikakumbuka, yule bwana pesa zake sijampa, na alikuwa si Muislamu. Basi nikatumana mtoto wa pale pale, pelekeni, mwambieni nilikuwa amesahau pesa yake na pesa yake ndio. Basi alishangaa yule mwanamke akasema, mbona si wengi watu namna hii wanaofanya hivi? Akawa na yeye hakumbuki, ikabidi niende mwenyewe nikamwambia, nilichukua ni mimi na wewe ulisahau kuchukua pesa yako, na hii ni haki yako, chukua.
Wallahi, tamko alilonipa ndio maana nimeleta hii mada, nikasema sisi tu hatuchezi hii michezo, ndio maana wakawa hawaathiriki. Aliniambia nimeathirika na Uislamu kwa sababu ya uaminifu na kwa sababu ya kuwa hawataki kula haramu, na mimi ninavyokuambia niko njiani naupenda Uislamu. Aliathirika kwa jambo dogo tu, nikasema leo ingelikuwa tukiyafanya haya kwa wingi, tukiwafanyia tutawasilimisha wangapi sasa? Lakini kule kuwaonesha roho mbaya na kuonesha mpaka wengine leo tumekuwa ni vigezo na vikwazo kwao kusilimu kwa sababu ya zile akhlaq na uovu tunaowafanyia. Mwenyezi Mungu naomba atupe misimamo mema, atutangamanishe na wema, atupe husnul khatima inda al-maut. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ibadallah, a'udu ilaykum marratan ukhra, usikum wa nafsi bi taqwallahi jalla jalaluhu faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, katika miongoni mwa visa nilivyovisoma vya maulamaa walivyokuwa wakiathiri wasiokuwa Waislamu, nilimpata mmoja katika wanavyoni alikuwa akiitwa Said ibn al-As. Alikuwa na jirani yake. Jirani yake ilikuwa ni Mkristo, akawa anamlingania lakini hataki kukubali Uislamu. Mwisho akaona huyo anahitaji kufanyiwa muamala mzuri, pengine ataathirika, akawa anaishi naye vizuri. Sasa ikafika siku jirani yake huyu akashikwa na shida na matatizo mpaka kiasi cha kwamba akawa ataka kuuza nyumba yake. Akatoa tangazo kwamba mimi nauza nyumba yangu. Watu wakafika pale, wauza ngapi? Akasema nauza dirham 50,000. Sasa watu wakaipenda nyumba yake, wakaja wakataka kununua. Walipojazana pale, huyu mwenye nyumba akawaambia wale watu, nitakuuzieni nyumba yangu, lakini kwa sharti mkinunua nyumba yangu mununue na huyu jirani yangu, mununue ujirani wake. Mununue nyumba alafu niwauzie ujirani wangu huyu, maana huyu bwana ambaye ni jirani yangu, mtu atakayenunua hii nyumba atakuwa amefaidika mara mbili. Watu wakamwambia, vipi, mbona tujaona hii yako kali sana, ununue nyumba ununue na ujirani, ujirani unauza? Akawaambia, fa kaifa la yuba, kwa nini ujirani wake huyu usiuze? Man la, kwa mtu ambaye in sa'alta, fa kaifa la yuba ala rajulin in sa'altahu a'tak, kwa nini usiuze ujirani wake mtu ambaye ukimwomba ukiwa na tatizo anakupa. Wa in sakatta anhu badaak, na ikiwa wewe hutomuuliza yeye hawezi, akipita atakuuliza, vipi jirani yangu, kwa hali gani, namkaje? Wa in asata ilayhi ahsana ilayk, na kubwa zaidi jirani yangu huyu hata ukimkosea yeye anakufanyia wema. Utapata wapi jirani kama huyu? Kwa hivyo mkitaka nyumba yangu hii nunueni na ujirani. Watu wakaona sasa huyu amezidi, ataka riba nini? Jirani yake huyo akasikia, akaja akamwambia, nawasikia unauza nyumba. Akamwambia ndio. Mbona hukunishauri? Akamwambia najua wewe ndio unikataza wewe. Akamwambia basi chukua hizi dirham 100,000, si nauza kwa 50,000, mimi nakupa hizi dirham 100,000, katatue haya matatizo yako, kisha amsika alaika darak, na hii nyumba yako chukua mwenyewe. Yule jirani akamwambia, haya unayonionyesha umeyatoa wapi wewe, na mafunzo haya umeyasoma wapi? Akamwambia, dini yangu na Uislamu wangu ndio umetufundisha tuishi na nyinyi kwa wema, pamoja kwamba hamjatamka inshallah. La yanhaakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin Walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Basi pale pale akamwambia, hiyo dini yako ndiyo dini, wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Pale pale akatamka Uislamu. Na hivi hivi ndivyo Hasan al-Basri alipokuwa anamlingania jirani yake, alikuwa juu yake, yeye yuko chini, kuna pipe ya mkojo ikawa inashuka nyumbani kwake, akaweka ndoo, ilipopasuka pipe ile, akawa usiku anamwaga ule mkojo. Sasa siku moja jirani yake Mnasara akamkosa Hasan al-Basri, akashuka juu kuja chini kumtembelea, akiuliza akaambiwa anaumwa, ni mgonjwa. Akaingia kumzuru. Alipoingia nyumbani kwa Hasan al-Basri akaona pipe ya mkojo ya mwaga uchafu na chini kuna ndoo. Hasan al-Basri alikuwa ameiachilia kusudi, anangojea tu siku moja aje aingie hapa, nataka kumwathiri. Alipoiona ile pipe inamwaga mkojo na mkojo unatoka kwake, akamuuliza Hasan, mundhu kam tuhammiluni hadha al-adha, mimi nitaka kuuliza tatizo udhia huu ulitumia muda gani kulistahimilia? Kumbe nilikuwa na mimi nawakera kiasi hichi na mnastahimili hivi na watilia uchafu na hamuniambii. Hasan al-Basri akamwambia, sasa takriban miaka 20 mimi nafanya hii kazi, jioni nikimwaga uchafu wake. Yule bwana akamwambia, lakini wewe lipi mahamalaka ala ma sanaat, lipi lililokufanya ufanye hivi? Akamwambia, lililofanya ni Uislamu wangu kuwavumilia majirani wanaponiudhi. Basi pale pale yule bwana akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Akapiga shahada, akathirika. Na amemlingania mara nyingi, alikuwa hakubali, lakini alipomuonesha vitendo hivi yeye mwenyewe akaona kweli huu ndio Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, na sisi tutakapowaathiri kwa mazuri wataathirika, tukiwaonesha mazuri watavutiwa na Uislamu huu. Yeye mwenyewe anaweza kuja akakwambia, mimi sasa nimeamua kutaka Uislamu. La kusikitisha, saa nyingine unakuta kwamba mtu anaweza akamsilimisha labda mwanamke aliyekuwa si Muislamu akamuoa, kisha badala yake akisha kumsilimisha anamwacha tu, hamfundishi, hampe taalimu, na yeye mwenyewe akhlaki zake mpaka zikamfanya akaona huu Uislamu kumbe ndio huu. Na nimeshuhudia kesi kadhaa, baada tu watu kuachana au kufa mmoja, ule mwingine anaritaja, anarudi kule kule, na watoto wote anawapeleka kanisani. Na mmoja akaniambia, huyu alinioa akanisilimisha, lakini wallahi vitendo anavyonifanyia huyu ndio vimenifanya nikauchukia Uislamu. Na sisi tatizo lingine ni kwamba tukishawasilimisha tunawaacha. Leo hatuna mikakati ya kuwekewa katika kila msikiti kuwe kutakuwa na fasulu zao, klasi zao, madarasa zao, wawe watasomeshwa na walimu wawe watalipwa. Ni dawa kubwa sana, wale wanaosilimu tuwathamini sana, wapawe mafunzo. Sasa tatizo kwamba wakisha kusilimisha tunawaacha, baadaye wakija kupata vikwazo au mitihani wanarudi kule kule, kwa sababu bado hawajaijua dini. Ndio Mtume alikuwa akisilimisha mtu pale pale akiwaambia Waislamu, faqihuhu fi dinihi waallimuhu alquran. Jambo la kwanza mfundisheni dini yake na mfundisheni. Sasa akiingia na kita, ndio pale hata akipigwa vita kwao hawezi kurudi nyuma. Na tuwashukuru sana watu wa msikiti wa Quba au wale eneo lile ambapo wameweka klasi zao, wanaosomesha, wanafanyia bidii wale wanaosilimu. Na kwa hakika wallahi, na mmoja ambaye asoma pale ameathirika vizuri sana kiasi ambacho kwamba hakuna la kumfanya yeye arudi nyuma katika Uislamu. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache mwenye kusikia na kufahamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أرض عن أربعة الخلفاء الراشدين وكافة الصحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يؤتكم، ولذكر الله تعالى أكبر. وأقم الصلاة.